Na kompyuta imetokana na taaluma yangu ya kompyuta, lakini pia nimekuwa mtumishi katika taasisi mbalimbali katika idara ya kompyuta. Mimi ni mzaliwa wa kata hii, kijiji cha Ilolo. Kwa nisile ukaaja, nisile kusumi kura. Naomba tarehe 4 mkaweze kunipa kura za kutosha niwe mbunge wenu. Mwongele pawa janga huyu ng'ombe ni mwanenu. Nitajielezea kwa ufupi vitu gani nitaenda kufanya endapo nitapata nafasi ya kuwa mbunge wenu. Cha kwanza, mimi ni mfanyabiashara wa mitambo ya kutengeneza barabara, ngolisa wa katapila na watu wa nchini Japani, China na Marekani. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuwa mbunge, nitatenga mitambo mitatu itakaa jimboni kwa ajili ya kutengeneza barabara zenye changamoto. Lakini pia na mpango wa kuanzisha benki ya jimbo. Kwa maana gani? Ukiwa na biashara umepungukiwa mtaji, utakuwa unakuja kuchukua mkopo kwenye benki ya jimbo, mkopo usio na riba. Ukifanya biashara ukipata faida utarudisha na mwingine atakopa pia. Lakini pia na mpango wa kuanzisha hospitali inayotembea. Itakuwa ni gari ambayo ina huduma za kihospitali kwa sehemu ambazo ziko pembezoni hamna huduma za afya. Mama akiwa mjamzito atakuwa anapiga simu katika hilo gari, itakuwa inaenda kumhudumia nyumbani. Kwa katika jimbo tutakuwa na magari matano ambayo atagawanya vitanda ili aweze kuhudumia vizuri. Lakini pia cha mwisho, nitakwenda kukarabati shule zilizochakaa na kuongeza vyumba vya madarasa kwenye shule ambazo zina upungufu wa vyumba vya madarasa. Kwa jina naitwa Godfrey Ndieri Ngwejera. Amana Ngwejera mugamenye mukagamanya Ngwejera lisu panja Ngwejera kwijala polenga mwambele ubunge ngwapeni mitambo yangu ngugweje misemo yose iyo nangike na tupite vizuri kwenye mazingira yetu. Asanteni sana. Tarehe 4 naomba kura nyingi. Nategemea kila ndio mnipe kura nyingi kuliko sehemu yoyote. Lenga mukambe na wasuka abikuswiga. Asanteni sana.
Leo nimekuja hapa mara mbili mara tatu, lakini leo nimekuja kivingine. Nimekuja kama mgombea wa ubunge jimbo la Rungwe. Mwaka 2020 na basomie Mbombo Mwalembele, nimekuja tena kuwaomba kazi mnipe kwa kutokana na kazi ambazo nilikuwa nafanya pamoja na nyinyi. Najua na mnafahamu kabisa kwamba kipindi nakuja kugombea tatizo la umeme lilikuwa ni kubwa sana. Kapugi kulikuwa hamna umeme, Igalamu kulikuwa hamna umeme, Ibungira kulikuwa hamna umeme. Leo ukiangalia Kapugi, Igalamu, Malindo kote tayari kuna umeme. Hapa kulikuwa na shida kubwa ya barabara. Barabara kutoka Kapugi kuelekea Lienje tulitengeneza milioni 720. Kwa bahati mbaya barabara ilibomoka kutokana na mvua nyingi, lakini leo niwape habari njema, pesa zimeshaingia na tunatangaza tenda muda sio mrefu milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kapugi mpaka Lienje. Malindo tulikuwa na tatizo la maji mpaka sasa bado lipo najua, lakini tumepata mradi pale Kabwina ambao unapeleka maji Kabwina na unakuja maji hapa hapa kwetu Kapugi. Ndugu zangu, watakuja watu wanawaambia Idi aliyafanikiwa, Idi aliyafanikiwa. Kuna mtu anakuja hapa amekuwa mbunge wa miaka 10. Kwani kuwa mbunge wa upinzani jamani, kuna kuzuia nini kufanya kazi kwa wananchi wako? Kwa sababu mshahara anaopata mimi kama mbunge ni ule ule anapata yeye kama mbunge pia. Kwa hiyo wasiwadanganye ndugu zangu. Tumeshirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba mambo mengi yanaenda. Mimi kama mbunge wenu shule ya Rukingi tumepaua pamoja pale. Mimi kama mbunge wenu kuna vyoo vilikuwa vinasumbua hapa, watoto wako kwenye sehemu ambayo sehemu sio nzuri. Tumejenga vyoo katika sekondari ya Kapugi. Tumeshirikiana mambo mengi na nyinyi. Barabara kutoka Makandana kuja mpaka Ibungira tumeshatengeneza, ilikuwa tatizo kubwa. Tumepata mradi mwingine wa maji mkubwa milioni 500 pale Ibungira wa maji. Kulikuwa tatizo kubwa sana la maji. Nimekuja kwenu kuwaambia tusebie tuwese mbabu toto tuwese moto. Mwalembele mbombo jali ngafu kange nikakiarekialo jali ngome yalimo ni sanu yalimo ni mifwa. Mwe hivi inawezekana kweli? Inawezekana kweli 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 matona lime kiaro abantu bisende kule. Sasa niwaambie ukweli watu wa Malindo. Angalieni kazi zilizofanyika. Amigusa mingi, amekuwa kuti amagombe kusasaruka. Lakini msipokuwa waangalifu, amkulilo lake vinda piano vikuisi. Ule muomeje na kabugure. Mnanifahamu mimi, tumefanya nanyi kazi. Mnanifahamu, tumeshirikiana.
Mtu tarehe kesho tarehe 4 aende akifikiria kwamba Mwantona wale watoto wa pale, kama na mtoto wake pale anasoma, amuulize mtoto wake ndio nani tumpigie kura, na hakika la mtoto wako lazima kuambia mpigie kura Mwantona, kwa sababu sasa hivi wanasaidia kwenye vyuo vizuri.
Asante.
Asanteni sana, nataka ficha.
Asante.
Wa mji huu Kyimo oye! Mumenye mwesa, lakini lazima niseme ili mjue mmezaa mtoto ambaye mnajivunia na mkimtuma atakwenda atarudi nyumbani na mavuno. CCM oye! Samia oye! Samia mtoto sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa amesema anataka vijana atakaofanya nao kazi. Mimi kijana wenu mnanijua, uwezo wa kufanya kazi nao, uwezo wa kuruka vihunzi nao, naombeni mnitume nikafanye kazi. CCM oye! Najua tuna changamoto nyingi hapa nyumbani kama kata ya Kyimo. Hapa huu ni mji, hautakii kuwa namna hii. Lazima vitongoji vitano ambavyo vinatakiwa kuwa kama mji. Kwa uzoefu, msinitie shaka, elimu mnajua. Nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Misungwi, nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chato. Padogo hapo, padogo hapo. CCM oye! Najua lazima tuwe na mbunge anayeunganisha Wanarungwe, lazima tuwe na mbunge anayeunganisha watu, lazima tuwe na mbunge anayeenda kusema hoja bungeni. Moja sifa ya Kyimo, sisi ni majasiri. Mmezaa mtoto jasiri. Bungeni hatuendi kuimba nyimbo, tunataka ajenge hoja. Wanakimo wanataka nini? Wanarungwe wanataka nini? Alafu umeleta nini? Najua kuna ishu za barabara, nilikuwa TARURA, najua hela zinavyopatikana. Nitumeni nikalete hela, na nituma, najua zinaingilia TARURA, bungeni naenda kusema hapa taa hamna za barabarani, inatakiwa mji wake taa. CCM oye! Najua tuna shida ya maji. Hii barabara toka tumezaliwa inafanyia upembuzi ya kizinifu toka tumezaliwa, kutoka hapa Ikuti mpaka Ileje, lazima muwe na mbunge anayesema. Tuna mazao ya kimkakati, chai
tumepata shida ni
ninu. Mnaona kwenye orodha wameniweka wa saba, ndi Nkundwe kule, ndi Nkundwe ni Kinyamana, ndi Ngaramu Jimbo. Lazima mbunge anayeenda kwenye vitongoji na mitaa kuwasikiliza wanakimo wanataka nini. Unaenda bungeni unasema wanakimo wanataka 1 2 3, utakachopata unarudi, tumepata 1 2 3. Kyimo oye! Kwa hiyo umeme kwa maeneo ya vitongoji vilivyobaki tutahakikisha tunakwenda kusema REA ipo, TANESCO ipo, lazima umeme uwake kila sehemu. CCM oye! Ni ngongi silimo bure kabiri kope kabugabuga bure.
Jina langu mimi naitwa Injinia Samuel Gwamaka Mafwenga. Nimewiwa kuchukua fomu ya ubunge kwanza kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi wangu, kwa sababu matatizo mengine yanahusu watu ambao wana uwezo na upeo mkubwa kama wa kwangu. Mimi ni mhandisi ambaye nimesimamia miradi mikubwa ya kitaifa, na baada ya kuzunguka wilaya nzima hasa jimbo letu, nimekuta shule nyingi za msingi hazijawahi kukarabatiwa toka hata sisi tuko shule ya msingi. Kuna sehemu zingine unakuta barabara kama huko hazipitiki sana sana, toka uhuru hatujawahi kuonja lami. Na waahidi kabisa kwamba mimi kwa kutumia ujuzi wangu, kwa kutumia elimu yangu, nikiwa tena ni mwalimu wa chuo kikuu, nitahakikisha kwamba mainjinia tunakuja kuhakikisha kwamba barabara zote zinatengenezwa na miundombinu kama shule za msingi inakarabatiwa kwa jimbo letu lote. Lakini sio hicho tu, nikirudi kwenye chama, chama chetu kimekuwa kikipata shida sana ya vyanzo vya mapato. Ukiangalia karibu kata zote hazina ofisi za CCM. Naahidi kwamba katika miaka 5 nitahakikisha kwamba ofisi za CCM kwa kata zote zinajengwa. Nitahakikisha kwamba kumbi za starehe na sherehe zinajengwa kwa kila kata.
Zisaidie kuleta vyanzo vya mapato kwa chama chetu. Chama chetu kisiendelee kuwa ombaomba kwa miaka yote. Lakini zaidi ya hapo, natambua kabisa kwamba tuna tatizo na changamoto la mazao kama chai, maparachichi na mengine. Naamini kabisa katika kipindi chetu ni lazima tutaweka utaratibu wa kuweka bima itakayosaidia nyakati zile tunapopata matatizo na changamoto kubwa kama za zao la chai, wananchi wasipate athari. Majanga kama hayo, bima zinaweza zikakulipa ukaweza kuendelea kupeleka watoto wako shule badala ya kukwama kwa sababu chai haiuziki. Kwa hivyo vitu vyote nitavifanya katika kipindi cha miaka 5. Lakini sio hicho tu, nimeona vijana wengi, wengi wanashindwa kwenda kusoma vyuoni na hasa vyuo vikuu. Katika kipindi cha miaka 5 nitahakikisha kwamba chuo kikuu kinajengwa hapa Rungwe, kupunguza gharama za wazazi kupeleka watoto wao mbali kama Dar es Salaam ambako wanapanga vyumba, wakati mwingine wengine hawana hata ile sponsorship, kwa maana ya kwamba hawadhaminiwi. Lakini tukiwa na chuo kikuu hapa itatusaidia sisi kuweza kuwasomesha watoto wetu kwa gharama ambayo ni nafuu.
Tukumu Mbiopio Kasesela mwenyewe kwa mara nyingine. Mwaka 2010 niliomba, mwaka 2015 niliomba, lakini wakubwa huko hawakunipitisha, waliwapitisha wengine. Na niseme tu, kumekuwa na vijineno vinapita, wanasema aliuza. Huwezi kuuza ubunge, msidanganyike. Ni uongo uliotungwa ili kunichafua. Mwaka 2020 mnajua alishinda mmoja, lakini hakupewa, akapewa wa pili. Je, yule wa pili aliuza au hakuuza? Hakuuza. Hakuna mtu anaweza kuuza hiki cheo. Kwa hiyo msidanganyike na hilo. Na lisinichafue, msiingie kwenye dhambi isiyowahusu. Bwana asifiwe. Nimekuja Masebe. Kwanza kinachoniuma ni uchungu. Hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja ni shida. Mwenyezi Mungu ametupa mazao, ametupa chai, ametupa ndizi, ametupa kila kitu unachokiona hapa. Utadhani Adam na Hawa walizaliwa Rungwe. Lakini hali yetu ya mfukoni ni shida. Kazi kubwa ya mbunge ni kuwasemea wananchi wake. Lakini mbunge ana kazi ya pili, kuhangaika na uchumi wa wananchi wake, mfuko wa mmoja mmoja. Ndio kilichonileta hasa kwamba nihakikishe hali yenu ya kiuchumi inanyanyuka, nihakikishe mna furaha kama maeneo mengine. Haya ya miundombinu, mbunge akikosea kusema tunaweza hata kumsamehe. Kwa mfano barabara tukomili ifumbi uso mpaka tumechoka, sasa inabidi iwe basi. Tusiletewe hapa mikakati, kuna bilioni ngapi zimetengwa, kuna bilioni ngapi zimetengwa. Mimi nitaenda kusimama kwamba nazuia shilingi mpaka nione lami Rungwe. Sisi tuna shida gani? Hatuna lami hasa za ndani, sizungumzii za barabara kubwa. Vituo vya afya vimejengwa na Dr. Samia, lakini bado tunataka tiba iliyo bora. Asante. Kikubwa nawaomba sana msidanganyike. Siku hiyo katika ya wale wapiga kura, angalieni picha zote utakuta wamenuna, mimi nacheka. Kwa kumbuka, ukifika pale ukiona mtu anacheka cheka na smile, ndio huyu ndio Kasesela. Tumchague Kasesela, tusonge mbele. Na nawahakikishia safari hii Mwenyezi Mungu kishatenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, kwanza ni washukuru sana wana Kinyala, wana CCM kunipokea kutoka Chadema na kuja CCM. Asanteni sana. Nilikuja Kinyala kuomba ridhaa ya kuwa mbunge mwaka 2020 na leo nimerudi CCM nyumbani, maana ndiko tunakopanga mipango na inatekelezeka. Mkinituma mimi kama mwanamke, lakini kama mbunge mashuhuri na mbunge ninayeweza. Kinyala kuna barabara ya Isangati hii ambayo ni ya muhimu sana kutoka Kiwira. Ninaomba mnipe nafasi niweze kuisimamia. Serikali inazo fedha, lakini kama mna mbunge asiyeongea, mbunge asiyetoa malalamiko yake, hamwezi kupata kitu chochote. Nitumeni nikasimame. Mimi mmenisikia nikiongea juu ya mazao. Ninajua wana Kinyala mnalima sana, tunalima viazi. Leo hii viazi havinunuliki kwa sababu tu hatuna mipango thabiti ya kuwasaidia wana Kinyala waweze kufanikiwa. Barabara zetu ni mbovu. Si kweli miaka 60 ya uhuru Kwamba Mama Samia anashindwa kujenga barabara, mpeni mbunge anayeongea na kupambana bungeni kuhakikisha analeta maendeleo ya wana Kinyala. Ninaomba niwaombe mikopo ya wanawake ambayo iko pale halmashauri, sio diwani anayepambana, ni mbunge ndo anapambana. Wanawake wapate 4%, vijana wapate 4% na watu wenye ulemavu 2%. Mimi mbunge wenu mkinituma, ninahakikisha wanawake mnapata mikopo na uchumi wenu unaongezeka. Ndugu zangu, ninafahamu Mama Samia amefanya mambo makubwa kwa miaka 4. Mimi kama mwanamke mwingine, mkiniunga mkono na yeye, tutahakikisha tunajenga Kinyala mpya, maana inawezekana. Nyinyi ni wachapakazi, nyinyi sio wavivu, mnahitaji kiongozi mwenye dira, mwenye maono, mwenye uwezo, mwenye kuthubutu. Naombeni kura zenu, msilisahau. Fedha kama zitakuwepo kuleni, lakini chagueni Sophia Mwakagenda.